Kwa jina naitwa Nasir Seif Hamis, ni katibu mwenezi au msemaji mkuu wa Malindi Sports Club.
Uchaguzi umemaliza, umepata nafasi ya kuwa msemaji mkuu au katibu mwenezi. Labda kwanza, mchakato wa uchaguzi ulikuwaje?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza uchaguzi salama usalimini na demokrasia imefuatwa. Pia napenda kuwashukuru wajumbe wote walionipigia kura na ambao hawajanipigia kura. Pia napenda kusema kuwa uchaguzi ulikuwa mzuri sana sana sana, umefuata taratibu zote ambazo chama cha soka cha ZFF walivyotaka.
Miongoni mwa vitu ambavyo ZFF wanavipigia kelele ni kurejesha mashabiki viwanjani, na miongoni mwa vilabu ambavyo vinategemewa kurejesha mashabiki viwanjani ni vilabu ambavyo ni vya uraiani, yani vilabu vya mitaani, ikiwemo Malindi Sports Club. Tayari umepewa dhamana hii ya kuisemea Malindi pamoja na kuwashabihisha washabiki wa Malindi. Labda tutegemee nini katika ligi inayofuata kwa upande wa Malindi?
Asante. Tutegemee kuwa mashabiki wa Malindi Sports Club mara hii watakuja uwanjani kushangilia timu yao, kwani ni timu yao mpya, timu yenye mabadiliko na timu nzuri ambayo imesukwa na benchi la ufundi. Kwa hiyo tunategemea mashabiki wa Malindi mara hii hawatosusa hata siku moja, na ile ngoma ya Sunsumia itarudi kama zamani katika klabu ya Malindi, na muda wote Malindi inapocheza shamra shamra, vifijo vyote vitakuwepo katika mechi zetu za Malindi. Na
Kwa aina ya viongozi ambao wameshinda leo katika uchaguzi, unaiona wapi Malindi katika kipindi hichi?
naona Malindi ambayo itakayobadilika kwa kipindi tofauti na kipindi cha mwanzo, na viongozi wote ni vijana na wahamasishaji na watu wa mpira. Kwa hiyo Malindi ile iliyokuwepo ya mwanzo sasa hivi inakuja Malindi mpya, kwa sababu tumechagua viongozi vijana au tumechaguliwa viongozi vijana kwa kuendeleza kuirejesha hadhi ya Malindi Sports Club.
Miongoni mwa matatizo makubwa ambayo yanavikumba vilabu vya Zanzibar ni kutotumia mitandao ya kijamii. Ukiwa kama kiongozi wa sekta hiyo, tutegemee teuzi mbalimbali za vijana kwa ajili ya kuendesha mambo hayo, au tutegemee tu kuiona Malindi ikichezwa uwanjani na ambaye hajafika uwanjani basi awe hajui matokeo ya Malindi?
Tunategemea mara hii kuteua, kiufupi tunategemea Malindi itakuja kwa ajili ya kujipromote katika mitandao ili irudi Malindi ile ya zamani, na pia tunategemea kuteua baadhi ya watu kwa ajili ya kuisaidia Malindi kwenye mitandao.
Malindi ni klabu kongwe, unawaambia nini wapenzi wa Malindi, wale wazee wa zamani ambao walikuwa wanaijua Malindi na wakija viwanjani kabisa, unawaeleza nini?
Nawaambia wazee sasa hivi Malindi ile ya zamani ndo inarudi upya kuwa Malindi, na nahakikishia mara hii inshallah Malindi ndo itakuwa bingwa wa Zanzibar.